Tukienda mbele za Bwana, Mungu anatupilia mbali maovu yetu, anayaweka nyuma yetu. Mwalimu wa kwaya kaa kwenye kiti. Samueli wa pili 12:13. Samueli wa pili 12:13. Tusome mtu alipopata pale.
Daudi akamwambia Nathani,
Daudi akamwambia Nathani,
nimemfanyia Bwana dhambi.
nimemfanyia Bwana dhambi.
Nathani akamwambia Daudi,
Nathani akamwambia Daudi,
Bwana naye ameondoa dhambi yako,
Bwana na yeye ameiondoa dhambi yako, hautakufa.
hatakufa.
Natosha. Haleluya. Daudi historia yake wengi mmesoma. Alidondoka na mwanamke wa Uria. Baadaye akaagiza yule mwanaume auawe mwanamke wake. Akajificha, akakaa, akatulia kama sio yeye. Lakini baadaye Nathani akaenda kwa Daudi, akasema naye kwa mifano. Daudi ndipo alipotambua kosa lake. Na Nathani anamhakikishia, kwa sababu umelijua kosa lako, Mungu na yeye ameiondoa dhambi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Halafu akasema hivi, hautakufa, maana dhambi ilibidi ufe, lakini kwa sababu ya hiyo hautafanyaje? Hautakufa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunapoikataa roho ya mauti kwenye maisha yetu, tunaikataa kwa sababu na pamoja sisi, mimi nasemaga hivi, sisi ndio tuliochaguliwa tuje Tabata, tuabudu Tabata ili Tabata ifunguliwe. Haleluya. Roho ya mauti inayotawala, mauti zinazoonekana ni kwa sababu hizi zote, kwa sababu yako maovu, yako mambo yaliyosimama katika mji wa Tabata, kama yalivyosimama katika Yerusalemu, kama yalivyosimama katika Yuda. Lakini Mungu anamhakikishia Daudi kwamba hutakufa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shetani kazi yake ni kuhakikisha kwamba wewe unakufa, wewe utakufa, ugonjwa utakufa, sababu hii utakufa, shida hii utakufa, umaskini utakufa, si ndoa hii utakufa, sijui mmeo utamkosa, sijui nani utampoteza, si wewe utampoteza. Lakini Mungu anasema okay, kwa sababu ulitambua ulichokifanya, sasa yanabatilika, hayatakufa tena, yataendelea kuwa hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna binti mmoja alikuwa na ukimwi, karukaruka duniani huko yeye, akapata ukimwi, akaja kanisani na ukimwi wake. Haleluya. Akatubu kanisani, maskini. Mchungaji, mimi ni hapa unaona nimeathirika, mme aliyenipa amekimbia, mimi sasa nina ukimwi mchungaji. Nikamwambia sawa, basi kaa umwabudu Mungu, muombe Mungu na sisi tutaomba. Haleluya. Akawa anakuja tunaomba, anakuja tunaomba, anakuja tunaomba, anakuja tunaomba, anakuja tunaomba. Miezi 6 Mungu akaufuta ule ukimwi, akabaki huru, akapata mwanaume. Haleluya. Mwanaume kaja pale, binti wewe, kama vile mimi nilivyokuja nakupenda sana binti, wewe ni mrembo, nataka nikuoe. Haleluya. Chukua ule binti akaoa. Majirani sasa wanaojua. Sasa kabla hajamuoa mimi nilimwambia yule binti, nikamwambia mume wako huyu kabla hajakuoa, chukua vyeti ambavyo una ukimwi mpe. Chukua na vile ambavyo huna mpe. Haleluya. Kweli sitampeperusha. Nikamwambia hakuna cha kumpeperusha, peleka tu. Kweli kapeleka vyeti vyenye ukimwi vinaonyesha maisha yake yaliyopita, kwamba unajua mtu ukipata ukimwi inaonekana sasa ulikuwa muhuni, ugonjwa wa ajabu. Haleluya. Sasa akapeleka vyenye ukimwi, baba akasoma akastuka, akapelekea ambavyo havina. Baba hakuamini vile ambavyo havina. Haleluya. Akang'ang'ania vile ambavyo vinavyo. Hapo bwana kuna tatizo. Hebu achana kwanza na hivi ambavyo huna. Mama nani kweli wewe HIV positive? Mimi nimefunguliwa, Yesu ameniponya. Mambo ya Yesu achana nayo kwa kweli.
Mimi sijui sina. Haleluya.